Tukivuka hadi Mombasa ni kuwa ghasia na uharibifu wa mali ulishuhudiwa leo wakati wa maandamano mjini Mombasa. Maandamano hayo yamesababisha vifo vya watu wawili huku wengine wengi wakijeruhiwa. Wahalifu walikuwa kwenye maandamano hayo ya amani na walipora biashara, kuwaibia wakazi na kuharibu mali ya kibinafsi na kuwaacha wafanyabiashara wengi wakikadiria hasara. Mwanahabari wetu Ann Mburu na taarifa kamili.
Wana Mombasa, naomba kwa sababu nawapenda. Mombasa ni yetu na hatustahili sisi wenyewe kuichoma. Maandamano yawe ya amani.
Shida nao wamepiga wawili wetu risasi akakufa, akawa amenilenga mimi, watatu walinilenga, nikainua mikono nikasema waniua, hatuna ubaya, wakaogopa wakarudi. Sasa wale wenzetu walikuwa wamepita wakashikwa na hasira, wakiona mwenzao amekufa bila sababu, ndio wakaanza kukuja wakirusha mawe. Somalia hawakuogopa, wakaendelea kurusha marisasi. Mmoja alikuwa na kanzu, wakaendelea kufyetua. Ikawa sasa hao wameshikwa na hasira, wakaja wakaweka magari moto, maanake wana hasira ni magari yao wenyewe. Umati.
Lakini wanatumia bunduki kupiga hadi marisasi. Wanapiga marisasi, wamepiga vijana wanne. Mmoja wao huyu ni ndugu yake. Ndugu yake Kennedy ndiye ameuliwa na amepigwa risasi.